Ambako yako mengi sana ambayo yamejitokeza katika magazeti yaliyotufikia hapa studio, ambapo habari kubwa kumbuka ni kuhusiana na mtikisiko ndani ya TRA. Karibuni magazeti yote yameweza kuandika habari hizo, ambapo moja kwa moja nyingi zenyewe zinaelezea hatua ambayo Ikulu imeweza kuchukua dhidi ya mamlaka ya mapato Tanzania ni TRA. Lakini kwa upande wa michezo na burudani, kubwa zaidi basi ni kutoka huko katika michuano ya inayoandaliwa na shirikisho la vyama vya soka ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, yani CECAFA, ambapo Zanzibar Heroes yenyewe ilicheza jana na kuweza kuibuka na ushindi dhidi ya Kenya, huku Kili Stars yenyewe ikitarajiwa kucheza leo katika mchezo wake ambao wenyewe utakuwa dhidi ya wenyeji Ethiopia. Na tuanze moja kwa moja na gazeti la Habari Leo, ambapo tunaambiwa mtikisiko ndani ya TRA, ambapo tunaambiwa Magufuli amsimamisha kazi bosi TRA, ateua kaimu, Majaliwa asweka rumande vigogo watano. Majaliwa asweka rumande vigogo watano akiwemo kamishna, lakini mali zao kuchunguzwa kama zinalingana na kipato. Habari kamili ni ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini habari nyingine ukiachana hiyo, anakuambia baada biashara ya dawa maduka ya Muhimbili yavurugwa. Habari kamili ni ukurasa wa 25 wa gazeti hili la Habari Leo. Zanzibar Leo ukurasa wake wa mwanzo, habari kubwa inasema fagio TRA, Bade wasaidizi wake wasimamishwa, wadaiwa kupoteza makontena zaidi ya 300. Na hapa inasema shekha aliyezuia wizi wa karafuu apewa kipigo Pemba. Lakini wanahabari kuwe ni makini, ni Balozi Saif anazungumza hayo. Mtanzania Fikra Yakinifu ukurasa wake wa mwanzo unasema Magufuli afunga kufuli TRA, amsimamisha kazi kamishna mkuu Bade, amteua Mpango kukaimu. Waziri Mkuu Majaliwa asimamisha watano, awakabidhi mikononi mwa polisi. Ni gazeti Mtanzania linavyoandika ukurasa wake wa mwanzo. Lakini habari nyingine inasema fedha za MCC kupatikana mwakani ni hazina, ndivyo wanavyozungumza hivyo. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema Papa Francis kumfufua Nyerere, Mama Maria atangulia Uganda. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mtanzania. Gazeti Majira ukurasa wa mwanzo, Magufuli aanza kutumbua majipu. Habari kamili ni ukurasa wa 4. Lakini amsimamisha kazi kamishna mkuu TRA, Majaliwa naye ashukia wa 8 ni kwa upotevu wa makontena 349 yenye thamani ya shilingi bilioni 80. Waliohusika watakiwa walipe kodi wenyewe hata kama wamefilisika. Lakini Lowassa, Sumaye, Mbowe kuongoza kuagwa mawazo. Hii inatoka huko Mwanza. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Jambo Leo, sauti ya jamii, kimbunga TRA, Magufuli amsimamisha kazi bosi wa TRA, vigogo watano bandari TRA wakamatwa ni baada ya kupotea makontena 349 ya bilioni 80. Lakini RC Kilimanjaro afuta likizo za ma-DC. Ndivyo linavyoandika gazeti hili la Jambo Leo. Lakini habari nyingine ikisema jumuiya ya wazazi tunamuunga mkono rais, ni kauli yake Abdalla Bulembo. Raia Tanzania, gazeti makini kwa watu makini, majipu yaanza kutumbuliwa, kamishna mkuu TRA out, wasaidizi wake watano wafyekwa, wamachinga walalamikia ziara ya Papa Uganda. Ndivyo linavyoandika gazeti Raia Tanzania katika ukurasa wake wa mwanzo. Lakini kuna njama hatari kuua mapinduzi, hiyo ni kauli ya Shaka. Ndivyo linavyoandika gazeti la Raia Tanzania katika ukurasa wake wa mwanzo. Nipashe Mwanga wa Jamii inasema huyu ndiye Dr. Magufuli awatimua kamishna mkuu wa TRA na maafisa watano wamesimamishwa kazi kwa kuikosesha serikali mapato ya shilingi bilioni 80. Lakini Zanzibar yaipigia magoti Marekani. Ni gazeti Nipashe ukurasa wake wa mwanzo. Sauti ya Watu Tanzania Daima, majipu yaanza kutumbuliwa, Magufuli afyeka bosi, maofisa ngazi za juu TRA kwa ufisadi, wakabidhiwa kwa IGP Mangu, wanyang'anywa pasipoti. Habari kamili ni ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini RC adaiwa kumnasa vibao mtumishi. Habari hii inatoka huko Dodoma. Lakini habari nyingine inasema Lowassa, Mbowe, Sumaye kuongoza kuagwa mawazo, shughuli ya kumwaga kufanyika uwanja wa Furahisha leo. Ni gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, katika ukurasa wake.
Wa mwanzo. Uhuru ukurasa wake wa mwanzo, baada stop TRA, lakini ni baada ya Majaliwa kuibua wizi wa makontena, rais amteua Dr. Mpango kuvaa viatu vyake, waliotoa makontena kinyemela watakiwa kulipa. Waliolipwa posho za ukimwi kuzirejesha. Ni habari inasema wafanyakazi wa tume ya kudhibiti ukimwi Tanzania TACAIDS wametakiwa kurudisha posho walizopewa kwa ajili ya safari ya kwenda katika maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani, ambapo kila Disemba mosi huadhimishwa siku ya ukimwi duniani, na mwaka huu sherehe hizo zilipangwa kufanyika mkoani Singida. Lakini habari nyingine inasema kasi ya Magufuli ya wazindua vigogo wengi waibuka na kutekeleza maagizo yake. Daily News ukurasa wa mwanzo, fagio la chuma la angukia TRA, lakini vile vile hazina inasema pesa serikali bado inazo pesa, lakini makontena yenye magogo yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 300 yakamatwa bandarini. Ni ukurasa wa mwanzo kabisa wa gazeti hili la Daily News. The Guardian ukurasa wa mwanzo inasema John Pombe Magufuli amsimamisha bosi wa TRA na wengine na maafisa wengine wa juu watano, ndivyo linavyoandika gazeti hili. Lakini vile vile magogo yenye thamani ya shilingi milioni 300 yakamatwa katika bandari ya Dar es Salaam. Lakini hapa pia kuna vigezo ambavyo moja kwa moja hatua ambazo vimeweza kuzichukua Dr. John Pombe Magufuli kulingana na hiyo fagio la chuma ambalo lenyewe limeweza kuangukia pale TRA, zimeorodheshwa katika ukurasa wa mwanzo kabisa wa gazeti hili la The Guardian. Na mwisho moja kwa moja basi tugeuze magazeti haya tutazame kwa upande wa michezo na burudani, ambapo moja kwa moja tutaanza na gazeti hili hili la The Guardian, ambapo nasema Simba sasa wajikusanya kwa ajili ya kuwakabili kujiandaa na mchezo dhidi ya Azam. Lakini vile vile anasema timu 24 sasa zinaendelea na michezo yake ya ligi daraja la pili. Lakini timu ya vijana chini ya umri wa miaka 17 tayari kwa ajili ya ziara yao ya kimichezo katika ukanda wa Afrika ya Mashariki. Ni gazeti The Guardian upande wa michezo na burudani. Daily News upande wa michezo na burudani, Kili Stars yenyewe tayari yaitia katika rada zake Ethiopia tayari ili kuweza kuwa katika kinara katika msimamo katika hiyo michuano ya CECAFA. Lakini upande mwingine anasema michuano ya hoki kwa shule za sekondari yenyewe tayari kuendelea kuanza katika kituo cha kuendeleza vipaji cha Jakaya Mrisho Kikwete cha Dar es Salaam. Uhuru upande wa michezo, habari kubwa michuano ya kombe la Challenge ni Kili Stars na Ethiopia, Zanzibar yafufua matumaini. Habari kamili ni ukurasa 22 wa gazeti hili la Uhuru. Tanzania Daima upande wa michezo na burudani, Tanzania chini ya umri wa miaka 15 kuzuru Afrika Mashariki. Lakini habari nyingine inasema Kili Stars kulinda heshima leo, lakini Simba Sports Club kwenda Zenji Jumapili. Nipashe upande wa michezo na burudani, habari kubwa inasema Kili Stars Ethiopia vitani leo, lakini African Sports mgambo zaipeleka Yanga kambini kimataifa, Man City kumlipa Messi mshahara wa wiki bilioni 2.5. Ndivyo linavyouliza hilo swali kwa upande wa gazeti hilo la Nipashe, ikiwa ni kwa mtindo huo wa swali ikiuliza Man City kumlipa Messi mshahara wa wiki bilioni 2.5, hiyo ili waweze kumpata. Raia Tanzania upande wa michezo na burudani, Kibadeni hana shaka na Ethiopia leo, Zanzibar Heroes yazinduka mwishoni, Azam ya kamia kila kombe mwakani, Yanga ya watamani Kipre wawa kimataifa. Ndivyo wanavyoandika gazeti la Raia Tanzania upande wa michezo na burudani. Jambo Leo upande wa michezo na burudani, Kili Stars ya saka heshima Ethiopia, Zanzibar Heroes ya aga kwa kuichapa Kenya. Ndivyo wanavyoandika Jambo Leo. Liverpool Napoli za tesa Europa. Majira upande wa michezo na burudani, Liverpool Spurs za ua Europa League, lakini Kili Stars kuwavaa Ethiopia leo ni